President wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anafagia tu nchi yake, ana clean nchi yake. Mm? Na naona kuna hasira mingi sana especially kutoka kwa Wakenya. Lakini tukiweka emotions kando, hii mambo yote sisi Wakenya sisi ndio tumejiletea. Sisi ndio tumejiletea Wakenya. Kwa sababu tumeshinda tukitusi wa Tanzania kwamba pesa haina thamani, hiyo nchi ni duni, ekonomi yao ni mbaya. Mkenya akienda Tanzania na shilingi 1,000 anaweza nunua nchi mzima. Matusi kama yale. Some few months past tumeingilia sana yule mama kwa mtandao wa Twitter mpaka akaifunga kwa nchi yake. Unajua yule mama wa Tanzania hawajazoea disrespect. Yule mama hajazoea disrespect. Kule kwao anaheshimiwa sana. So wakati mnaenda kumdisrespect kwa mtandao, those are the actions she has decided to take. And her action of saying foreigners are not going to do 15 businesses, small businesses in my country, ametarget wa Kenya. It's just a humble way of telling you rudini nyumbani, kwa sababu most people wana survive kwa small businesses. Watu wengi especially Kenyans kule hawawezi fungua biashara kubwa. So ni kama tu anawaambia go back home. It's a polite way of telling you rudini nyumbani, kwa sababu mnaweza influence watu wangu hapa na tabia yenu ya kule Kenya ya kutoheshimu wakubwa wenu. That is what she's simply saying. Anafagia, she wants her country clean. And there's nothing we can do about that. Naona Wakenya wanasema oh, pia sisi tufungie wa Tanzania warudi huko kwao. She thought of all that before she made the decision. So hii mambo yote haitamshtua. She has made a decision, watu warudi nyumbani, kwa sababu kama pesa ya Tanzania haina thamani, mbona sasa tunalia biashara zikifungwa kule, especially for foreigners? Rudini nyumbani, just come back home. Kimeumana. So si ati namsupport, but she is just cleaning her country na matusi yenye mlimpatia kwa mtandao. Hajazoea kutusiwa na watoto, hajazoea. So she didn't take it lightly. She didn't take it lightly. Watanzania nimesema bado kuna heshima kule, bado watoto bado vijana bado wanaheshimu wazee, lakini Kenya heshima kunanga. There's no respect. Si tunatusi viongozi hapa kila siku, mimi nikiwa mmoja. So yule mama hajazoea disrespect, ndio maana amesema in a polite language, rudini nyumbani. Ni ile tu hataki kuambia openly, si wataki hapa. Amesema tu biashara ndogo haitafanywa na foreigners, hiyo ni ya Watanzania peke yake. So wale ambao wako ni Wakenya wako kule wana survive kwa small businesses, itabidi mrudi nyumbani. Sema kimeumana.